Yes, alright. Wasanii kutoka hapa Tanzania Bongo wameonekana kabisa kwenye nchi za nje huko wana mapokezi makubwa sana. Tunaona kwa Diamond Platnumz for this time around, tunajua pale yupo nchini Ivory Coast katika jiji la Abidjan na ameshapiga show yake. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea katika show hile ni pale Diamond Platnumz wakati anaimba, kuna fans ya mashabiki wa Diamond Platnumz pale pale kutoka Ivory Coast Abidjan alipanda kwenye stage na kwenda kumkumbatia Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakutaka kuwa mchoyo, akampatia microphone, kipaza sauti, aongee ni nini ambacho kilimfanya pande pale jukwani. Jamaa akafumbuka mambo mengi sana, akasema kwamba anampenda Diamond Platnumz bwana. Kumbe wasanii wetu huku bwana, huko kwenye nchi za watu wanawika sana, tofauti na tunavyowachukulia poa wakiwa hapa katika nchi ya Tanzania. Na imeonekana katika hata Harmonize mwenyewe, unafahamu alikuwa na show yake katika nchi ya Uganda pale Kampala, alienda kupiga show, mapokezi yake tu alikuwa ya kibabe sana tokea anashuka pale airport na paka anafika pale kwenye hotel, na siku ya kupiga show watu walikuwa wengi sana wakimshangilia wakiita jina kabisa Konde. Inaonekana kabisa kwamba wasanii wetu kutoka hapa Bongo wakiwa kwenye nchi za watu huko mapokezi yao yanakuwa makubwa sana. Lakini kabla tujaendelea, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu. You feel me? Yeah, subscribe hapo chini, lakini pia comment yako ni muhimu sana kwa hicho ambacho mimi nakiongelea Dimswati. Je, yeah, sisi wasanii wetu tunawachukulia poa akiwa hapa ndani, wakiwa nje kama unavyoona show love ni kubwa sana kutoka kwa mafansi Diamond Platnumz, Simba na Masimba Dangote, Abidjan Ivory Coast. Tunaona mapokezi alikuwa different sana, mashabiki wakiwa na show love kubwa sana, lakini pia kwa Harmonize Tembo, yes, mzee wa Bombo Clat pale Uganda, mapokezi alikuwa makubwa sana since day one anashuka pale katika jiji la Kampala nchini Uganda. Na hapa ni Fim Online na mimi naitwa Dimswati. Until next time kwa habari nyingine. Ciao.